Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamshukuru Mungu ya kwamba alifunguliwa akawa mzima.
Amen.
Kwa hiyo sasa niombe tu yeye mwenyewe aelezee kwamba ni vitu hivyo vitu vilitokea wapi, hayo mapepo aliyapatapataje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Kuna kipindi nilienda ukweni kusalimia mwanangu. Nilipofika pale ukweni, mama mkwe akaniita kwenye chumba fulani. Alivyoniita kwenye kile chumba, akanipa dawa fulani nikaoga. Nilivyoga ile dawa, ile siku naaga narudi nyumbani, akanitega dawa mlangoni. Alivyonitega ile dawa, mara ghafla nikaanguka. Baadaye akaninyanyua yeye mwenyewe. Nilipofika nyumbani, nikamwambia mdogo wangu yapo, mimi najisikia vibaya.
Njoo, njoo, njoo na wewe. Ni mdogo wako? Tumbo moja kabisa.
Mama mmoja baba tofauti.
Aha, ila na yeye alikuwepo siku hiyo.
Yeye alikuwa huku kama mimi nilikuwa Tobo.
Taarifa lakini anazo. Nilimwambia. Eti alikwambia? Okay, endelea.
Nilivyomwambia kwamba naumwa, baada ya hapo nikaanza kukojoa damu.
Ukaanza kukojoa damu tena?
Eh.
Na hilo tatizo ulikuwa hauna?
Nilikuwa sina.
Kabla hujaoga hiyo dawa.
Kabla sijaoga hiyo dawa.
Okay, endelea.
Nikaenda hospitali, nikaenda kupimwa government, nikaambiwa sina ugonjwa. Huyu binti ndo akaniambia, Agnes, Jumapili twende kanisani. Nikamwambia ah, tutaenda. Mama akasema nendeni.
Aliyekwambia ni nani? Kuja kanisani.
Aliyeniambia kuja kanisani ni huyu mdogo wangu.
Ah, huyu. Anaitwa nani?
Agnes.
Agnes, okay. Ndio.
Nilivyofika hapa, nilivyoanza kusali maombi, nikashtukia ghafla nimedondoka chini.
Ukaanguka.
Nilivyoanguka Nikaanguka.
Ukaanguka kabisa chini.
Nilivyoanguka pale sikujijua nimeangukaje na nimefikaje fikaje mbele. Baada ya hapo nikaona kama kuna kitu kinakuja, kinatambaa kama nyoka.
Kinatokea wapi?
Kinatokea tumboni.
Ndani.
Ndani ya tumbo.
Ndio.
Baada ya hapo ndo nikaanza kunyoka kama nyoka.
Wewe ukaanza kunyoka kama nyoka. Okay, tulikuona siku ile hapo. Endelea.
Baada ya hapo fahamu zikaniishia. Ndo nikaanza kuona watu wananiombea, lakini mimi sijijui. Hata hivyo nashukuru Mungu ameniokoa.
Amekuponya. Amekuponya. Kwa hiyo sasa hivi ni mzima kabisa.
Sasa hivi ni mzima, sisumbuliwi.
Amen. Hebu ongeza makofi, makofi, makofi. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi. Kwa hiyo sasa hivi ile hali tena ya damu haipo.
Haipo.
Umeona matendo ya Yesu? Yesu anatenda miujiza ya ajabu sana. Sasa dada, ninaomba ushikamane na Yesu. Usimwache Yesu. Kwa sababu Bwana Yesu amekuponya. Endelea kutunza uponyaji wako.